Ameyasema hayo wakati akisikiliza kero mbalimbali za wananchi kupitia mkutano wa hadhara ulioambatanisha zaidi ya vijiji 8 kutoka kata za Liowa na Matai wilayani Kalambo mkoani hapa, na kuwasisitiza wahudumu wa afya kufanya kazi kwa bidii na kuondokana na vitendo vya utoro kwenye maeneo yao ya kazi kwa lengo la kuondokana na malalamiko yasiyokuwa ya lazima kutoka kwa wananchi.
Ndugu zangu, ningeomba wataalamu wote wa afya ambao mnafanya kazi za afya, naomba mfanye kazi kwa moyo mmoja. Naamini mnahudumia roho za wananchi ili zisiweze kupotea. Naamini wote wananchi wanaamini wakienda hospitali wanaenda kupata huduma, lakini kwa mtindo huu naona kwamba mtu anaenda mpaka atafute yeye nesi ili nalikemea mara moja lisirudie tena. Na huwa na kawaida ya kwenda kukagua saa 4, saa 5 usiku bila hata kuwataarifu. Sasa taanza rasmi, yule ambaye tutakuta hayupo na anazamu, kwa kweli atatutambua, pamoja na kwamba wanatuhudumia, lakini atakuwa na yeye amevunja nini sheria. Anatakiwa wakae kwenye kituo muda wote ambapo wagonjwa wanakuja ili aweze kuwahudumia. Mkurugenzi afuatilie hili ambalo limeanza kujitokeza. Mwanzo lilijitokeza tukalikemea, lakini naona kuna watu ambao wameanza tena kututafuta. Sasa kabla hawajatutafuta, tutawatafuta sisi. Naomba waache mara moja tabia hizo.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ephraim Moses Mwaremba amewataka madiwani kushirikiana na watendaji wa kata na vijiji katika kukusanya mapato ambayo yatawasaidia kuendeleza shughuli za maendeleo katika maeneo ya husika.
Kama nilivyosema, kutoka bilioni 2 mmekusanya bilioni 1.2, manake karibu milioni 800 ziko nje. Sasa hizo milioni 800 zitapatikana kutoka wapi? Ninawaomba ndugu wananchi, kwa niaba ya halmashauri nzima, na kama mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyosema, hiki ni kikao kinachowakilisha halmashauri nzima. Naomba tusaidiane sisi sote ili kuhakikisha kwamba makusanyo yanafanyika kikamilifu ili tuweze pia kufikia malengo.
Nikirifu kutoka hapa wilayani Kalambo mkoani Rukwa, naitwa Baraka Rusaju.